Naam, basi MBIU Weekend awamu ya pili inaanzia na taarifa ya tanzia ambapo bwana mmoja amejitoa uhai wake baada ya kumuua mke wake katika kijiji cha Vumale, kaunti ya Vihiga. David Kinambedi aliyekuwa na umri wa miaka 40 amedaiwa kutekeleza mauaji ya mke wake Ruth Mwenesi wa miaka 35 baada ya mwili wake kupatikana chumbani mwao ukifuja damu. Naibu mkuu wa polisi sehemu hiyo na chifu wa kata Kegoye walithibitisha mauaji hayo baada ya kufahamishwa na babake marehemu aliyefika nyumbani mwao na kupata mwili huo. Wanakijiji pia walipata mwili wa mwanaume huyo aliyejua kwa kujitumbukiza kwenye shimo la choo cha jamii. Polisi walichukua miili yote usiku wa jana na kuhifadhi katika chumba cha maiti cha Vihiga.
Kwa furaha. Hata last year walikuwa na harusi nzuri sana, tukasherekea. Sisi tunaona tu wanaishi kwa furaha, yaani tumeshtuka sana.
Jambo la kusikitisha bwana, given that hatujawahi sikia fununu yoyote kuhusu huyu jamaa. Ni mtu ambaye hata mzee anasema ni mtu mtulivu tu, sio rahisi hata umuone kwa village, ako tu town kwa kazi yake, kwa sababu tuna suspect alifanya hii kitendo ya kuua Thursday usiku, ndio Friday mchana ndio alikuwa anajaribu kucover up, sababu alifunga bedroom akawacha mwili huko, so alikuwa anajaribu kucover up, ndio baada ya kugundua hawezi, ndio akaona ajimalize.
Kwingineko ni kuwa afisa mmoja wa polisi ameripotiwa kujiua kwa kujipiga risasi katika makao ya polisi eneo la Umoja tu jijini Nairobi. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kamukunji Adamson Bungei, afisa huyo wa kiume alitarajiwa kuripoti kazini Jumapili asubuhi ila akapatikana akiwa maiti mwendo wa saa 1 asubuhi. Bungei anasema kuwa afisa huyo ambaye hakutajwa kwa jina kwa sababu familia yake haikuwa imetaarifiwa kuhusu kisa hicho, hakuwa ametoa taarifa yoyote hata kwa wakuu ya kusongwa na fikra. Kisa hicho kinajiri siku moja tu baada ya afisa mwingine wa kike kupatikana maiti katika nyumba yake eneo la Umoja. Afisa huyo kwa jina Helen Kwamboka aliuawa na damu kupakwa ukutani na sehemu zingine za nyumba hiyo.
Condemn to have happened the way it has happened, though they don't share any backgrounds the same. The other one was different from this one. But again, we condemn that. We condemn that because it is not part of life. We do believe that there's a better way to live or to solve issues. So in any way or the other, we just say that these things are addressed in different forums or different ways. Or now our officers or any other person outside there, he or she will be able to manage issues within control, yeah, within reach.
Naam, basi mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo za tanzia ni kuwa baadhi ya viongozi wa dini ya Kikristo katika eneo la North Rift leo wamewasuta wanasiasa ambao wamekuwa wakitumia mbinu zinazozuia vita dhidi ya ufisadi. Kiongozi wa kanisa la The Reformed Church of East Africa, Daktari Askofu Musa Maina, pamoja na katibu wa kanisa hilo wamewasihi wanasiasa wazingatie maswala yanayoathiri Wakenya na pia kugusia swala la dhahabu bandia, wakikashifu vikali vile swala hilo lilo limepewa kipaumbele badala ya kuangazia janga kuu la ufisadi nchini.
Many things we hear about gold, about what they are doing, I think those are diversory matters, but we really want the government to stay put and see to it that they do things that actually will help the common person. At the moment, the life is so difficult for majority of people. People have no money, people have no food, and in fact, when you hear about what is happening in Kerio Valley and all matters in security, so actually the government must actually take responsibility on what is happening to Kenyans. We call upon the president that actually the promises that they made to Kenyans, those are the things that we want to see fulfilled.
Hiyo mambo mengi ambayo tunasikia kwa magazeti kuhusu kula rushwa, mambo ya elections ya 2022, mambo haya yote ni mambo ambayo politicians wana create na wanakimbisha mambo ya uchaguzi kuliko mambo ya kazi ambayo walipewa. Kwa hiyo jambo ambayo inatukera sisi kama Wakenya sasa tunahitaji kuona maendeleo. Vijana wengi wetu hawana kazi, na ikiwa umeshindwa na kazi, ni mzuri pia wawachane na hiyo kazi, ili kwamba watu wengine wapewe mandate na kuweza kujenga Kenya ili tuweze kwenda mbele.
Huku gumzo la siasa za mwaka 2022 likirindima, usimamizi wa chama cha KANU ukanda wa Kisii unaonekana kufuka baada ya kimya cha muda mrefu. Kupitia mwenyekiti wa kaunti ya Kisii Pius Nyambane aliyezungumza katika kongamano la vijana wa chama cha KANU sehemu ya Bomachoge, amesema chama hicho kimejifufua tena sehemu hiyo kupitia kuwaunga mkono vijana katika siasa. Aliongeza kusema kwamba taifa kama Kenya ni sharti buni sera inayotambua nafasi ya kijana katika swala la ajira. Pia aliwaonya wanasiasa dhidi ya kufanya kampeni za mapema na badala yake kuchukua fursa ya ujenzi wa taifa.
Tushirikiane kwa sababu ya kuleta umoja, amani na maendeleo ambavyo slogan ya chama cha KANU inavyosema. Kwa hivyo ningeomba tushirikiane, na vile chairman wa constituency amesema, wa county amesema, tuache siasa za mapema hizo ambazo zitagawanya wananchi.
Sisi kama wanakanu tumeona Mheshimiwa Rais hajapata sapoti ya kutosha ya kupambana na corruption, kwa sababu wale wale wako serikalini hawajamsaidia vile natakikana. Kwa hivyo sisi wanakanu pia tunasimama imara tukisema, tukikasifu kabisa maneno ya corruption. Sisi wanachama wa KANU tuko nyuma ya serikali na tutaendelea kuwa nyuma ya serikali, tuunge serikali mkono.
Tuelekee Vihiga sasa ambapo wanafunzi wa vyuo anuwai wanaosomea na kurejea nyumbani katika kaunti hiyo ya Vihiga sasa watasoma bila malipo. Gavana wa kaunti hiyo Daktari Wilbur Ottichilo alitangaza hili akidai kuwa mwanafunzi yeyote anayetaka kusomea kozi kama uhandisi, ususi, umekanika na kadhalika katika vyuo hivyo atalipiwa karo na serikali ya kaunti, huku wale wa bweni wakihitajika tu kulipia ada kidogo ya chakula.
Yao wakati akipeana vifaa vya mafunzo katika chuo anuai cha Maseno na Kaveye. Miongoni mwa vyombo vilivyopeanwa ni vyerehani, mitambo ya uinjinia pamoja na vyombo vya ususi.
Saa hii serikali kwa kila mtoto anakuja kwa VTC yetu, Maseno ikiwa mmoja yao, serikali inapeana 15,000 ya tuition kila mmoja yao. Kwa vile sasa hapa tumeambiwa tuko 420 from 63. Umjue mwaka huu serikali italeta hapa 15,000 per student times 420. That is 6.3 million.
Kaunti ya Vihiga ina idadi ya juu ya vyuo vya anuai kote nchini ikiwa ni 28 na idadi ya wanafunzi 4,000 katika vyuo hivyo ikilinganishwa na 2,000 mwaka 2017. Serikali ya kaunti ya Vihiga imejitolea kulipia kila mwanafunzi karo ya shilingi 15,000 kila mwaka ili kuwavutia kujiunga.
And as of now, Vihiga ndio inaongoza kwa Kenya mzima kwa registration of vocational training centers.
One appeal to the students, hivi vifaa mmeletewa, be good custodians of public property.
Kwa upande wake, waziri wa elimu katika kaunti ya Vihiga Marita Agufana alihoji kuwa nia yao kama serikali ni kuhakikisha kuwa wanatoa mafunzo mwafaka kwa wanafunzi hao na kuwasihi kuwa wabunifu wa ajira baada ya kukamilisha masomo yao.
Tuko na instructors ambao wako qualified kuhakikisha ya kwamba wanafunzi hawa wanapotoka nje wako qualified, wanaweza kufanya kazi zao wenyewe ama waajiriwe na watu wengine.
Wanafunzi waliohojiwa walionekana kuridhika na hatua ya serikali ya kaunti hiyo kutoa vifaa vya masomo vya kiufundi kwa vyuo hivyo.
He has equipped even the various departments in this school, whereby the electrical department has been equipped with various gadgets to help us even when we are learning in this institution.
He has brought for us equipment which will help us more so in doing our practicals.
Serikali ya kaunti ya Vihiga imejitolea kuvikarabati na kuviboresha zaidi taasisi hizo, na pia wanafunzi wamehimizwa kujifunza kozi za kiufundi ili kubuni kazi zao wenyewe badala ya kuomba kazi. Ali Manzu, KTN News.
Na wakazi wa Athi River kaunti ya Machakos wameipongeza hatua ya serikali ya kaunti ya Machakos kwa kuwekea taa za barabarani mitaani mwao, wakisema kwamba itasaidia kuimarisha usalama sehemu hiyo. Akizindua mradi huo baada ya kuzuru sehemu ya Athi River, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua alisema kwamba nia yake ni kuona wakazi wa Athi River na Machakos kwa ujumla wanashiriki katika mfumo wa uchumi saa 20, huku akisisitiza kuwa viwanda kuchukua fursa hiyo na kuendeleza kazi kwa wakazi katika nyakati za usiku. Wakazi hao pia walishukuru hatua hiyo ambayo ilipelekea kuwekwa kwa milingoti ya taa mitaani mwao. Kulingana na Gavana Mutua, jumla ya taa za barabarani ni 752 na mlingoti 758.
Mbili nafunga ni uoga.
Tumefurahia sana kwa hizi street lights, zimetusaidia sana especially wenye tunatoka job usiku, mtu ametusaidia sana.
Kwa hizi mataa tumewekewa kutoka boxini mpaka site, zimetuokolea sana kwa saidi ya biashara, usalama wa wananchi wa hapa Athi River. Juu mbeleni kulikuwa na unyang'anyi mwingi, watu wanapigwa ngeta, wamama wanatekwa huko nyara, wananyang'anywa vitu zao kutoka job EPZ, lakini kutoka hizi taa ziwekwe zimetuokolea sana.
Tayari sisi tumewasha mulika mwizi katika kaunti ya Machakos 878, 878 mulika mwizi. Ukienda kule vijijini mtakuta kuna mulika mwizi. Mataa haya ya barabara tumeweka 751, 751 lights, street lights. Na mpango wangu ni kuweka mataa kila mahali, na mahali tunaweka mataa, baada ya muda tunakuja tunaweka lami, ndio yaambatane na lami, ndio wananchi waweze kupata maendeleo.
Tukitoka Athi River sasa tuelekee Watamu, ambapo wakazi wa eneo la Watamu kaunti ya Kilifi wanapitia hali ngumu ya usafiri kutokana na mvua kubwa inaonyesha maeneo ya pwani. Barabara katika eneo la Timboni imejaa maji na kuwapa dhiki wenye magari, hali kadhalika wafanyabiashara kuendeleza shughuli zao. Wakazi wamelaumu asasi za serikali kwa kutowajibika kuhusu kuweka mikondo ya maji ambayo ingesaidia wakati wa mvua ya masika.
The water has really affected me because, as you can see also, when the stagnant water, it is prone to various diseases like we have bilharzia, we have a cholera, typhoid. People are eating food. Food is being sold along the roadside. So for us business people, it is not working for us, and it's also a health hazard. So.
Sijui politicians ama ni council, city council, I mean ni county council wanashughulikia Watamu wakati wa high season. Wakati wa low season hawashughuliki kabisa, kwa sababu hata hizi street lights haziwaki usiku. Ukiuliza KPLC wanasema county hawajalipa bill, na wakati wa high season wanakuanga very punctual kulipa hizo bills.
Na mtazamaji, mazingira ni chanzo cha kufuzu. Maneno haya yamebainishwa wazi na mkahawa wa Distant Relatives katika kaunti ya Kilifi. Mara kwa mara maji hutumiwa msalani, lakini katika mkahawa huu mambo ni tofauti. Karibu katika marudio yetu ya makala Tembea Kenya, tutembee ujione. Waliipa jina Distant Relatives.
Distant Relatives imetoka album ya Damian Marley na Nas, but inaelezea vile tunajaribu kufanya na ni kukaribisha kila mtu kutoka kila mahali, any gender, background, religion, wote wanakaribishwa hapa.
Ni hoteli inayotambulika kwa urefu na mapana kwa matumizi ya mfumo wa mfanyiko wa kimazingira katika kila jambo wafanyalo. Hata msalani utatia juhudi za kuhifadhi mazingira eti. Picha kamili unaipata ni kuwa kinyesi hapa kinasukumwa kwa kutumia maramba, yani sawdust, badala ya maji ambayo wengi wamezoea. Isitoshe, sehemu ya kuogea imepambwa kwa miti nadhifu inayowapa watalii mandhari ya asili ya Kiafrika.
Kila kitu tukifanya, tukifikiria tuna Kitu ya kwanza ni kufikiria mazingira na kivipi tunaweza kuijenga baada ya kuiumiza. So kama kwa upande wa choo hatutumii maji, tunatumia composting toilets. Kilifi tayari maji ni shida na pia maji ni kitu muhimu sana. So baada ya kuweka maji ile compost inaenda inakaa kwa jua, inaingia kwa shamba, si ile mahali ya chakula but kwa miti, ijenge ardhi baada ya kuiumiza.
Ukipiga ziara utaona utumizi wa makuti na udongo uliotumika kujenga vyumba vya wageni hapa wakiviita banda. Vyumba hivi vile vile vimetambulishwa kwa kutumia majina ya matunda na viungo vya upishi kama vile mbirimbi na tangawizi.
I've been coming not just in Kilifi, but specifically in Distant Relatives, because there is a certain unique vibe on it. And also there's also this personalized atmosphere, and the waiters know you by name. You get to meet all these different people from all around the world. And it's not true that tourism is only for people from different parts of the world. I think it's time that we start embracing our country.
I love this place. It feels like home, and I welcome everyone to come here and have a beautiful experience.
Binadamu hutafuta njia mbalimbali za kujipa raha, na ufikapo pwani basi umebisha hodi katika kitovu cha raha. Ni wewe mwenyewe tu uamue utajipakulia vipi. Frida Mwaka, KTN News, makala Tembea Kenya. Na bila shaka mtazamaji, pwani ni raha, ni wewe tu uamue utajipakulia vipi. Haya, tuachane na Tembea Kenya, turudi sasa katika siasa ambapo viongozi kadhaa wakiongozwa na naibu gavana wa Kiambu James Nyoro walihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Good Samaritan eneo bunge la Kasarani mapema leo. Miongoni mwao alikuwa ni mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny na Kimani Ngunjiri wa Nyeri ambao walisisitiza hoja ya maendeleo na kuacha siasa isiyojenga.
We had campaigned, we had insulted each other, we had divided Kenyans. He wanted us to go and start uniting Kenyans. Unfortunately, na hapo ndio Kieleweke ilianzia. Within 6 months, some of us had started campaigning for 2022. And the rest of us had to come and say that what they were doing was wrong. Na hiyo ndio inafanyanga mtuone, because we gave them all of last year, they did not listen. So now we have had to go out and ask Kenyans to help us tell them to stop 2022 premature campaigns. Fortunately, they are listening. So when you see us here, we are not here to campaign for anyone. Watu wanatuuliza candidate wanyu ni nani? Nyinyi watu ya Team Kenya, watu ya Kieleweke. We don't have a candidate because we have a president and we don't have elections for another 4 years. All we are asking is, can we work hapa? Kuna MCA anatafuta kiti sahi? Si MCA hapa amechaguliwa? Kuna MP anatafuta kiti? Except Mercy Gakuya ambaye ako na kiti yake. Hakuna mtu anatafuta kiti ya senator, ya governor. So we are asking, why are people looking for the president's seat? And he has it.
Mimi juzi nimemwona Uhuru anashughulikia miradi yake ya Big Four. Ameleta benki zote pamoja. Kama unataka kujenga nyumba, nenda ukaombe mkopo. Rais anazungumzia kila siku manufacturing, tuchunge wale watu wako na factories ili vijana wapate kazi. Uhuru anapojikaza kuzungumzia mambo mazuri katika taifa hii, yule ambaye alichaguliwa na yeye yuwajitafutia 2022. Sasa ikakuwa ni kama bibi na bwana kwa boma. Labda baba anataka kujenga asomeshe watoto, bibi anataka kushuka nywele na aingie fashion. Na ndio sisi tumefika wakati tunataka kujiuliza kama watu wa Jubilee, tujiulize maswali mengi. Kama itafika wakati tutazungumza na tuseme Wale watu hawataki kusaidia rais na kumshika rais mkono kwa kufanya kazi na kuleta maendeleo, apatali watuondokee, watafute barabara nyingine, wawachie rais wale viongozi ambao wanataka kufanya kazi pamoja na wao.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha taarifa za Mbiu Wikendi. Tupatane tena hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo Wikendi. Niite Frida Mwaka, kwa heri.